Zoezi la ukaguzi wa mashamba ya miwa yanayomilikiwa na vyuo vya mafunzo KinuMoshi wilaya ya Magharibi. Amesema kuwa kilimo cha miwa kina faida kubwa ukilinganisha na kilimo kingine, kwani kina uwezo wa kustahimili ukame pamoja na wadudu waharibifu na soko la uhakika.
Kwamba kuna maeneo mengine kwa kweli yanalazimishwa tu kilimo, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho ni maeneo ya ukame, lakini kulinganisha na kilimo cha miwa, hichi kilimo cha miwa pia ni kistahamilivu kulingana na hali halisi ya hali ya hewa. Naweza nikasema hali ya hewa, maradhi na mengineyo ambayo yale ambayo hata kama wadudu kushambulia.
Naibu kamishna wa vyuo vya mafunzo Zanzibar, ndugu Ali Abdalla Ali ameahidi kuhudumisha kilimo cha miwa kwa kila eneo wanalohisi kuwa na rutuba ili kukuza pato la nchi.
Kwa hiyo tumeona ni kitu kinachokubalika na tukakubali kutoa eneo letu kwa ajili ya shamba darasa la uzalishaji wa miwa. Kwa hiyo wamekuja wataalamu, tumewapokea na tumeendelea kushirikiana nao katika kutoa eneo kwa ajili ya kilimo cha miwa. Lakini sisi kwa upande wetu kama chuo cha mafunzo tumeona ni miongoni mwa zao la biashara hili la uzalishaji wa miwa. Japokuwa mazingatio yetu makubwa tutazingatia chakula cha wanafunzi zaidi, lakini kwa yale maeneo ambayo tunahisi uzalishaji wake wa chakula hauko vizuri, basi tutaendelea kutoa kwa ajili ya uzalishaji wa miwa.
Meja Yusufu Hamisi wa kikosi cha Valentia Zanzibar ameutaka uongozi wa kiwanda hicho kufanya bidii ya kuimarisha kilimo cha miwa, hatua itakayosaidia kuongeza zao la biashara ili kuinua uchumi sambamba na zao la karafuu.
Hii inaongeza mazao ya uchumi katika nchi yetu. Badala ya zamani tulikuwa tunategemea karafuu tu na viazi, mihogo, lakini sasa hivi hili ni zao jingine la biashara nzuri tu. Kwa hivyo tuhamasishane ili tuweze kuendeleza kiwanda chetu.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Osman.